Hivi wewe unabaki huku unatoa nini? Si tumeshamaliza? Unanisubirisha mimi kwenye gari wakati huu, huku unatoa nini? Kama ni DNA tayari tumeshapima. Mwenzako yuko kwenye gari kabeba mtoto. Unataka sasa tuanze kuzunguka badala ya mimi nikae nimnyonyeshe mtoto wangu nikusubiri wewe? Sikiliza nikwambie, Paulo, usije ukaniletea upuuzi. Hebu tuondoke bwana, au nikuache, utakuja mwenyewe. Lakini unanipa mashaka. Ni nini unachokitoa huku maabara? Unatafuta kitu gani? Eh? Mimi ni mtu mzima nadhani. Naweza kujiamulia chochote ninachokitaka. Sijui kwa nini naulizwa nafanya nini huku. Huku si hospitali. Kama ni hiyo DNA tayari umeshatupima. Sasa unachotaka kingine kwangu ni kitu gani? Naona umedhamiria kunifukuza. Na najua kabisa ya kwamba unaweza kurudi na kuja kubadilisha majibu yangu na kuja kusema ni majibu ya yule, kwa sababu unampenda Zubeda na kuanza kunitoa mimi katika ile nyumba. Siwezi kukubali. Niko hapa nalinda sample. Kwani wewe ni mwehu? Sijawahi kuona mtoto mjinga kama wewe. Hizo sample hapo unaziona wapi? Eh? Ninachojua ni kwamba umeshagundua kwamba wewe sio mtoto wa Daudi. Ndicho ambacho kinachokutia woga. Naomba Mungu majibu yaje kwamba wewe mtoto wa Daudi, lakini kama sio mtoto wa Daudi, shogangu, nakwambia tena, anza kujipanga. Tafuta mahali pa kukaa, kwa sababu mimi mwenyewe nimesha kuchoka. Nilikuwa nakuvumilia tu nikijua kwamba ni mtoto wa Daudi, lakini kama sio mtoto wa Daudi, utashika njia mapema tu. Na naomba Mungu sana Zubeda ndo awe mtoto wa Daudi. Utaona namna gani nitakavyompambania Zubeda. Atapata kila kitu anacho deserve katika hii dunia, na wewe utaishia barabarani kwa jeuri yako. Ndicho kitu unachotaka kukifanya. Nililiona hili kabla kwamba unataka kusema mimi sio mtoto wa Daudi. Nimemjua baba yangu kwa muda, lakini kila wakati umekopo kama kizingiti. Sijaweza kupata haki yangu hata kidogo. Na sasa hivi umekuja kupima DNA ukitaka kwamba Zubeda ndo awe mtoto wa baba na mimi niishie barabarani. Mungu atakuumbua we mwanamke, na ulivyokuwa mdogo unaparamia tu wazee watu wazima. Ndiyo maana hata baba yangu aliweza kukuchiti na angekuchiti tena zaidi ya zaidi. Ngoja nikwambie wewe mtoto mwenye macho kama vile bundi ambaye ametelekezwa sehemu na ajui mahali pa kuelekea, lakini pia sura imekuchoka kama ndizi ambayo imekanyagwa sana na watu. Sikiliza nikwambie binti, mimi ndo mama mwenye nyumba, na kwa taarifa yako nikwambie tu, huyo Daudi kila kitu ameshaandika kwa jina langu. Unajua hata wewe ungekuwa ni mtoto wake ungekuwaje? Ungeondoka huna chochote, huna chochote katika mikono yako. Maana yake ni nini? Ni mpaka mimi nipitishe ndipo wewe upate. Unaona kweli mimi nikipitisha? Nenda kapambane kama nilivyopambana mimi kumpata baba yako. Kama na wewe unaona ni raha. Sio baba yako, baba wa kuchovya, manake sio halali. Oh, shemeji, umeamua kututembelea? Jamani, Maimuna naye ametoka sasa hivi kuelekea kazini. Habari ya kwako?
Salama kabisa shemeji yangu. Ni kweli leo nimeamua kukutembelea na nimepita hapa kabla sijaenda kazini kwa sababu nilitaka niongee na wewe. Dada, hebu zungumza na Maimuna. Kwa kweli mimi nampenda Maimuna, lakini ana haraka, sijui anapowahi ni wapi, na kwa kweli anataka maisha ya mimi na yeye tuanze kuishi haraka iwezekanavyo, lakini kiukweli mimi bado najaribu kuangalia kama nitaweza kuishi na Maimuna pindi atakapokuwa mke wangu. Sitaki kuoa na kuacha tena, kwa sababu naona umri sasa hivi umesha kwenda.
Oh, shemeji, ndo hayo yanayoendelea. Nisikilize nikwambie shemeji, Maimuna anachotaka kujua ni kama kweli unampenda, kwa sababu hajui ni wapi aliposimamia. Lakini hapo kwa kuharakia, hata mimi pia nimeshaongea naye muda mrefu tu. Unajua Maimuna aliumizwa sana katika mahusiano yaliyopita. Mtu ambaye alikuwa anampenda kwa dhati alikuja kuona picha yake akiwa tayari ameshaoa mtu, tena kwenye status. Kwa hiyo hiyo ilimuumiza sana, nadhani ndiyo maana.
Shemeji, mimi sidhani kama naweza kufanya hivyo.
Na ningekuwa na wa kufanya hivyo, nisingekuwa niko na Maimuna kwa muda wote huo. Sio kwamba sina matamanio na Maimuna, lakini ninachotaka ni kuweza kujuana zaidi ili tujuane kama kweli tunaweza kuishi ama la, na si vinginevyo. Shemeji, naelewa huku alikopita, kwa sababu hata mimi pia nilishawahi kupita. Kwa hiyo Maimuna anatakiwa atulize tu akili yake na kuniamini.
Kwa kweli nimekuelewa shemeji. Usijali, nitajitahidi kuzungumza naye. Nadhani atanielewa na kila kitu kitakuwa sawa. Shemeji, nikutakia uwe na siku njema ili usichelewe kazini. Niseme tu ujumbe wako nimeupata, nitaufanyia kazi na nitakupa mrejesho kwamba itakuwaje.
Asante sana shemeji, nashukuru kwa kunielewa.
Frank, kila wakati umekuwa ukiondoka huku nyumbani, yaani imekuwa ni tabu tokea mimi nilipokuambia kwamba Zubeda sio mwanao. Yaani umekuwa ukiniacha mwenyewe. Frank, najua nilifanya makosa, lakini nilifanya makosa hayo ili sote tuweze kuwa na amani. Unafikiri mimi ningekuambia kwa kipindi kile, Frank, hukuweza kunipatia ujauzito, unafikiri kweli ungeweza kunielewa? Niliogopa kukupoteza. Niliona kama vile labda ungeniacha, na ndio maana nilitafuta kila aina ya mbinu kuweza kukuridhisha.
Na wewe ulivyofanya hivyo ukaona kwamba ulifanya kitu cha maana. Mimi mwanaume mzima, yaani kwamba mimi ni kama vile mtu asiyefanya kazi, ni mtu ambaye alizaliwa tu akaja duniani kutembea tembea, niseme tu kuzurura zurura, kwa sababu hata hayo maisha mazuri sijawa nayo. Nilikuja kuzurura zurura na baadaye, yaani mambo yakaenda tu hivi, tuseme tu hivi. Kweli jambo kama hilo linaweza kuwezekana eh? Yaani mimi leo hii naonekana kama mwanaume mpumbavu hmm? Unataka jamii mimi iendelee kunitusi mpaka lini?
Ina maana kwa sasa ndo unataka kuniambia kwamba unataka ukatafute mwanamke wa kukuzalia? Huyo mtoto utamleaje? Unaona maisha yalivyokuwa magumu, namna ambavyo unavyodunduliza. Hivi wewe unataka kumpa nani hizo shida? Kama unaamua huko kwenda kutafuta mwanamke kwa sababu nasikia minong'ono huko mtaani. Sasa niseme tu, mimi siko tayari kuweza kulea mtoto wa mtu. Kwa umri niliokuwa nao, maisha yangu yamebakia mimi kuweza kukaa tu na furaha, nisubiri Mungu atakaponiita.
Hivi wewe unaona kwamba Mungu anaweza akakuita wewe? Akakuita wewe? Yaani kabisa unaanza kujipa matumaini kwamba Mungu anaweza akakuita. Ngoja nikwambie, mimi nina mayai. Siwezi kukaa na mayai yangu katika kiuno changu eti nikashindwa kuyatoa mayai hata yai moja la kufanana na mimi. Na kweli nikijaribu kwa yule mwanamke nikaona kwamba mayai hayafanyi kazi, nitajua mimi ndo mwenye tatizo na nitakubaliana na hali. Lakini pia wewe sio mama mtoto, utaleaje mtoto? Hmm? Sikiliza nikwambie, Rafaela, wachana na maisha yangu, wacha kunifuatilia. Wewe rudi nyumbani, nenda kakae pale, ota moto, wewe niache mimi.
Sawa, kama ndivyo ulivyoamua. Sasa niseme bwana shemeji, naona umeshakaa vya kutosha. Na mimi majuto, majuto, mwana waliwali. Niseme tu siko tayari kuweza kukaa hapa na kuweza kukuona katika nyumba yangu ukipita umejitandaza. Mimi naona tu uanze kwenda nyumbani kwako sasa. Kwa kweli umekaa mjini vya kutosha, na hata sabuni uliogea inakaribia kuisha. Maana yake ni nini? Mgeni sio mgeni tena. Nadhani umenielewa. Hivi we bwana Uditi utaelewa kwamba mimi ni ndugu wa mke wako. Inabidi uwaheshimu ndugu wa mke wako wanapokuja nyumbani kwako bwana, sio tu kuweza kuwafanya vile unavyotaka. Yaani kwa ajili kwa kuwa umeshapata hako kaduka, basi unaona kama unaweza kumfanya mtu kitu chochote unachokitaka. Unajua wakati mwingine hata huwezi kujua ni nani ambaye anaweza kuja kukusaidia bwana katika shida ambazo utakazopitia. Unaponiona nyumbani kwako ni jambo la kushukuru. Inabidi ushukuru na kusema basi huyu ametutembelea, basi ni kwa wema. Lakini sio hayo maneno ambayo unanipa, sio maneno ya busara. Busara ya nini? Inatoka wapi kwangu mimi? Wewe unajua maisha yangu niliyopitia.
Nilivaa kanda mbili ikatoboka hapa na hakukuwa na mtu wa kunisaidia. Wakati nilikuwa nakosa chakula cha kula, nilikuwa mimi na huyu mke wangu. Wewe ulikuwa wapi kama kaka? Mbona kipindi kile ulikuwa uje kutembea? Tukasema sasa kweli umekuja kuweza kuja kutusaidia na sisi masikini tuweze kuamka. Wakati tukishapata ndipo mnakuja kutembea huku na kule. Ngoja nikwambie, kama ulivyotuacha kipindi ambacho tulikuwa hatuna pesa, ndivyo utakavyotuacha katika kipindi hiki ambacho kidogo neema katika nyumba yetu ipo. Yaani wewe sio mkarimu hata kidogo, sio mkarimu hata kidogo. Ukarimu wageni, sisi ni wageni. Tena ukiangalia jamani, mimi mvi zimetandazika kichwa kizima, lakini hata adabu huna. Shemeji yako unaweza kumpa maneno yoyote unayoyataka. Kweli jamani, kweli. Hey, yaani dada yangu sijui hata alikosea wapi. Unajua mwanzoni hata nilikuwa nakuona ni mtu wa maana, lakini sasa hivi yani ndo nimezidi kukuona. Ih, jamani, ni nini tena hiki? Uf. Yaani mimi hata ukiniona takataka, nione takataka, lakini niko nyumbani kwangu, takataka imetulia nyumbani kwake. Wewe kwako wapi? Hebu panda basi bwana, nenda. Sije ukanigeuza mimi nikapata kizunguzungu kizungumkuti hapa, kakuta nimeshafanya mengine. Yule bwana vipi? Ukuta hata jogoo mwenyewe wa wiki. Manake anavyonikimbia kimbia jamani, mimi hata sielewi. Sielewi jamani. Usije ukakuta hapa nalinda ndoa, nalinda ndoa, kumbe kitu chenyewe gobore zito, hata kulinyanyua alinyanyuki. Mzigo umekufa. Manake sio kwa kunikimbia huko, hata busu jamani. Huyu bwana nini? Mapenzi gani haya? Sijui nimuulize bosi aliwezaje, sijui nimuulize kama shughuli ipo. Tanzia wapi jamani? Manake naona aibu jamani, lakini itabidi.
Nilikuwa nimekuja kukukopa hata kasukari kadogo hapo. Nitatafuta tafuta kapesa niweze kukuletea.
Wewe si una mashamba? Si ndio ambaye unamuoa Gabriela? Ama sio wewe? Unakuja kunikopa mimi. Wewe mzee unikope mimi. Kutwa kucha unaomba huko. Halafu unakuja kunikopa. Hiyo pesa yangu ni nani atanipa? Hili duka sio la kukopa na kuondoka. Hili duka linahitaji mtu anayekuja hapa awe na pesa. Kama hauna pesa, cash ndo unapata mzigo. Huna cash, mzigo hakuna. Unakuja kukopa vitu vya ajabu. Kulea mtoto utaweza wewe? Mnafanya kazi za bure tu.
Hayo maneno yote unayonitolea ni kwa sababu ya hiyo kitu niliyoomba tu kuweza kukopeshwa. Eh? Sikiliza nikwambie we mwanamke. Unajua watu wanavyokusemaga hujawahi kuwa na bwana. Ni kweli. Kwa sababu roho yako imekaa ni ya kikatili, hupendi vitu vizuri. Eh? Hupendi vitu vizuri hata kidogo. Mimi nikajua hata wewe utakuwa unamsapoti rafiki yako kwa amekaa vile. Eh? Unafikiri ni mwanaume gani ambaye angekuja kabisa akajitolea kuweza kuwa na rafiki yako kama sio mimi mwenyewe? Ni nani ambaye anasubutu? Amekaa miaka yote hiyo, hata wa kumwambia habari za saizi nimetokea mimi. Badala ushukuru na kufanya sherehe, unakaa hapa kwa kunikejeli.
Ama kweli dunia simama nishuke. Hey. Wewe mzee wewe, unakuja kabisa unanitukana. Sijawahi kuwa na bwana. Wacha nikwambie, mimi nilikuwa na bwana Dorian baba. Ni mtu ambaye ana wacha tena ana vitakataka. Hii duka nimepewa na nani kama sio bwana wangu? Ni mtu ambaye ana maofisi. Dorian baba anamiliki ofisi. Unafikiri anamiliki ndevu nyingi kama wewe? Unamdangaja tu yule mkapasue mayai, sijui kiuno kikachezeche. Utakuja kupata mtoto una afya na njaa.
Usimame uende wapi kwa hayo makunyanzi uliyokuwa nayo? Hata ukishuka bado dunia itakurudisha huku huku. Huna hata nuru. Ni kwa sababu huna mtu anayekupenda. Wakati wote tu umejawa hasira, wakati wote una makasiriko. Dorian, huyo Dorian ni nani? Kwanza ni nani anaweza kukaa na mwanamke kama wewe kisirani? Nani asiye kujua wewe? Mimi nimejitolea yani kimasomaso kuweza kufika hapa. Mwanzoni nilikuwa hata nakufikiria niweze kukupa hata kaongera kadogo, niweze kukubariki hata na kamtoto. Wewe mtu gani unazeeka, huna chochote.
Sasa hivi ndo unakumbuka kushuka wakati kumekucha. Wakati wote huo ulikuwa unafanya nini? Mbona ukuweza kubebesha mtu yoyote ujauzito? Unaanza kujidai kwamba ni mtu ambaye unaweza hata ukabebesha. Fyutu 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 mpaka mama amepauka yule. Leo hii unakuja unanitukana mimi.
Mimi na wewe tuna tofauti gani? Uweza kuja yaani mimi Amina nije nitembee na mwanaume kama wewe? Yeah, mnaendana tu na huyo Gabriel. Hebu toka dukani kwangu bwana. Toa nuksi.
Vipi mke wangu? Unajua jana nilikukuta umelala. Sikutaka kukuamsha. Nilimchukua mtoto na kuja naye huku sebleni ili tusiweze kukuamsha. Mke wangu, mama amefika salama? Na vipi? Mzee Joseph anaendeleaje? Umeshapata taarifa zozote?
Nisamee mume wangu. Kwa kweli nilijisikia vibaya sana. Nilitamani ulipokuja tuweze kukaa wote, tule wote kama kawaida na kupiga stori mbili tatu. Lakini nilikuwa nimechoka sana kiasi kwamba hata sikusikia ulipoingia. Mume wangu, nadhani utakuwa umenisamehe. Kuhusiana na mama, nimewasiliana naye akaniambia bado hali ya mzee Joseph ndo ile ile. Mama yangu namjua alivyokuwa na roho ndogo, analia kila wakati.
Sio analia kila wakati mke wangu, ni kwa sababu anampenda, ni mume wake na ni mtu ambaye wameoana tu juzi juzi, sio muda mrefu. Kwa hiyo ngoja nikwambie, ikitokea mimi ninaumwa, hata wewe utakuwa unafanya kile kile kama mama anavyofanya. Hautokuwa na tofauti na hicho mama anachokifanya. Na kujua vizuri. Unakumbuka kipindi kile tumeigiza swala la kuwekewa figo? Unakumbuka kile kipindi nilichoigiza? Nilikuwa nakuona tu namna ulivyokuwa unataabika pale hospitali.
Nawezaje kusahau mume wangu wakati ile njia ndio iliyomfanya mama akakubali mapenzi yetu? Siwezi kusahau hata wakati mmoja. Ulitumia akili sana mume wangu, na uliweza kutuweka sehemu moja mimi pamoja na mama yako, ijapokuwa mama yako alikuwa hanitaki, lakini alikubaliana nami. Mama yako alikupenda sana. Kiukweli alazwe mahali pema peponi. Na mpaka leo hii tuna mtoto na tunatarajia kuongeza wengine. Ni kweli ashukuriwe Mungu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kweli mke wangu, nakubaliana na wewe.